Askofu Bruno Ngonyani, askofu mstaafu wa jimbo letu, hakika umati huu ungependa sana kusikia sauti yako. Karibu sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitaongea kifupi sana. Leo ni siku ya shukurani. Shukurani kwa upande wangu, shukurani kwa upande wa baba askofu wetu Pisa, askofu wa jimbo letu la Lindi. Shukurani kwa Mungu, ndiye aliyetuumba, ndiye anayetufanikisha mambo yetu yote, hata kutuwezesha kukutana siku ya leo. Shukurani kwa wazazi. Wazazi ndio walioshirikiana na Mungu wakati kutuleta katika ulimwengu huu. Kama wapo hai, kama wapo wameitwa mbele za haki, basi, lakini uhusiano wetu nao unaendelea. Shukrani kwa walezi, walezi wetu wote toka kijijini kwetu mpaka seminari ndogo, seminari kubwa, mpaka chuo kikuu. Hawa wamechangia kutufikisha hapa tulipo. Shukrani nyingine zinawaendea kamati kuu ya sherehe. Kamati kuu ya sherehe ya leo imeshughulikiwa kwa ustadi, kwa umahiri, kwa sadaka kubwa,
Vipi tena?
wakishirikiana na kamati ndogo ndogo, lakini hawa ndio waliokuwa wanaongoza njia. Nawashukuru sana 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 sana, kwa sababu bila hawa hatungeweza kukutana hapa. Tunashukuru wamama, tunashukuru wamama walezi, tunashukuru masista. Baada ya kusanyiko hili, ninajua wazi tutakwenda mahali ambapo tutapata kila kitu. Kama hawa wasingejitoa kwa moyo wa furaha, kwa tabasamu la uso, sherehe yetu ingekwenda mrama. Hivi ninaomba kina mama na masista ambao wamejishughulisha jikoni wapokee shukurani zetu, wapokee upendo wetu. Na mwisho, si katika umaarufu, lakini katika kuorodhesha, tunawashukuru ninyi nyote mlioshiriki misa hii na zawadi zenu mlizozitoa kwetu. Mintarafu zawadi, kwa upande wangu, naongea kwa niaba yangu mwenyewe. Tarehe ya 2 mwezi uliopita nilielekea Songea, nilielekea kijijini Magagura. Parokia Magagura imewekwa chini ya ulinzi wa Yesu Kristo Mfalme. Yesu Kristo Mfalme. Na parokia hii, jina la parokia hii limetokana na jina la familia.
Kuna kitu kina happen na ile wireless ya kule. Kuna kitu kina happen na ile wireless ya kule inakatakata picha, inacheza.
Ni familia ya Chief Magagura.
Naona?
Hivi inaonekana Baba Askofu Abate Gallus Steiger aliposikia kwamba kuna ukoo wa Magagura na alipotafuta ulinzi wa Pia aliona ni vema amchukue Yesu Kristo mfalme awe mlinzi wa parokia hii.
Yaani inacheza without notice. Sijui.
Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mtawala wa watawala. Baada ya watawala, mtawala wa watawala akakuja chifu, nduna wa manduna. Yesu Kristo ni nduna wa manduna. Nilipokuwa kule Magakula, katikati ya wiki iliyopita nilipata ndoto. Ndoto hii nilitaka kuwashirikisha wazee wangu kule Magakula, sikuifafanua, ila niliota ndoto, na ndoto hii nina imani kwamba Yesu Kristo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ameruhusu nipate na ametaka niifanyie kazi. Ndoto hii sitaieleza kwenu nyinyi, hasa nyinyi waandishi wa habari, msinifuate baadaye. Msinifuate baadaye, hebu tufafanulie bwana ndoto yako itakuwa kuwaje. Sitaeleza ili msinifuate baadaye, tuachane tu hivi hivi. Lakini lengo la kudokeza hii ndoto ni kuwashukuru wale wote ambao wametoa zawadi yao ya fedha. Ndoto itahitaji fedha na zawadi mliotoa karibu yote nimeitumia kwa ajili ya kufanikisha ndoto niliyoipata kule Magakula. Mimi napenda washukuru sana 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 kwa kunichangia. Asanteni sana.
Asante sana babu Bruno Ngonyani kwa ndoto yako hiyo. Basi waandishi wa habari mfuateni, mtapata maana yake.